The Playlist.
So yes, we done told you leo kwenye The Playlist tutakuwa na msanii mpya anakuja kuintroduce ngoma yake mpya anaitwa SIMCO. E bana, SIMCO inakuwaje kama kawa?
Kama kawa bro.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Jina la SIMCO ndo jina lako kabisa au ni jina la AKA la kisanii?
Yeah. Ni jina la AKA.
Oh yeah.
Yeah.
Limetokana na nini SIMCO?
Da, tulichukua baadhi ya herufi tu ya jina langu kamili la Simon Constantine.
Oh yeah.
Yeah.
Ambayo ilikuwa ni nini?
Simon Constantine ndo jina langu kabisa, kwa hiyo yeah.
Simon Constantine. Kwa kachukua ile SIMCO.
Tukachukua ile SIMCO ili kutafuta kitu unique ambacho mtu mwingine aweze kukitumia.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa hii SIMCO imesound Kinyamwezi na umeamua kutumia majina yako. Kwa nini ukutaka kuwa na AKA?
Yeah. Ya kutafuta sio ya nje hapo.
Yeah.
Sikutaka hivyo kwa sababu mimi nilipeleka kwa watu na watu wakanishauri kwamba ili limekaa vizuri. Yeah, kwa nikaona ngoja niende nalo tu.
Yeah, sawa.
Yeah.
Tueleze kwa kifupi sana kuhusiana na SIMCO. SIMCO ni nani? Ameingiaje kwenye Bongo Flava and stuff like that? Na leo umekuwa verified kuja kuintroduce ngoma yako mpya kwenye The Playlist. Ina maana playlist ina kitu imekiona, ndio maana imekupa hii nafasi, kwa sababu hizi nafasi hazitokagi tu hivi hivi.
Yeah. Kabisa na nashukuru sana kwa hilo. Nimefurahi sana kuwa hapa kwenye playlist kwa sababu ni kipindi ambacho kinasikizwa na watu wengi sana na tena mtu mzima kama MVP. Kwa hiyo nimeshukuru sana. Lakini kikubwa jina la SIMCO kama nilivyosema limetoka kwenye nani, na SIMCO ni mtu ambaye kwanza ni mpole yeah, sana, lakini pia ni kijana fulani mchapakazi na mtu ambaye anazingatia sana kwenye kitu ambacho anakifanya ambacho ni mziki.
Ambacho ni mziki.
Yeah, sure.
Kitu gani kilikuinspire mpaka ukaingia kwenye mziki?
Na kilichoniinspire kwanza, mziki upo kwenye familia yetu. Mama yangu ni mtu ambaye anaimba kwaya kanisani, lakini pia na brother yangu ambaye anaitwa Deo Mwanambilimbi ana bendi yake ya Kalunde, na sister yangu pia alikuwa kama Kawa Records kipindi cha nyuma. Yeah, kwa hiyo mziki upo kwenye family, ndo hao wakubwa wangu waliniinspire mimi kuingia kwenye mziki.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa muda gani umekuwepo kwenye game?
Kuanzia mwaka 2013 ndo ambapo nimeanza kufanya serious, lakini nyuma kidogo nilikuwa nafanya kawaida tu.
Kwa nini nyuma ulikuwa uchukuli serious?
Kwa sababu nilikuwa niko shule, kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa muda mwingi nautumia kwenye kusoma.
Okay. Kwa ulitaka ufocus kwanza na masomo, then ukija kwenye game.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi masomo umeshamaliza?
Saizi sijamaliza, lakini ndo naelekea mwisho, niko mwaka wa pili chuoni.
Yeah.
Yeah.
SIMCO unatokea pande zipi TZ Tanzania, background yako?
Kwa nyumbani kabisa ni Bunju, lakini kwa mimi naishi Ilala.
Ilala. Sasa background yako home kabisa ni mkoa gani?
Yeah. Na home kabisa ni mama anatokea Arusha, baba Mbeya.
Okay, likapigwa collab hapo.
Yeah. Yeah.
Kama ilivyokuwa kwenye Simon na nani na Constantine, likapigwa collab pia.
Na Constantine, yeah. Yeah.
Oh yeah, la kibabe sana.
Yeah, sure.
Game kwa sababu umekuja sasa hivi na ni wasanii wengi sana wanafanya. Kwenye age yenu vijana wapo wengi sana.
Yeah, sure. Kabisa.
Kuna msanii yote yule anakuthreat, anakuogopesha? Like unamgwaya, something like that.
Hapana, kwa sababu kila siku nasikia vitu vipya na nasikia vizuri, kwa hiyo waga siogopi kutokana na kwamba naweza nikakusikia leo afu kesho nikasikia mtu mwingine mkali zaidi yako. Yeah, kwa hiyo waga nashinda kuna nini.
Okay. Nafahamu kwamba mwanzoni kuna ngoma ulikuwaga unatoa lakini zilikuwa hazikusogea kiivo. Nadhani hii ngoma ambayo tunakuja kuintroduce leo kwa mara ya kwanza itasogea sana kwa sababu umechange sana.
Yeah, sure. Yeah, kabisa.
Wakati unatoa zile ngoma mwanzo na mpaka video ulikuwa unafanya, ulikuwa hiyo courage ilikuwaje?
Yeah. Yeah, kabisa.
Ulifanikiwa vipi? Kwa sababu sio wasanii wengi wenye umri wenu na ambao wana hustle wanafanikiwa kutoa audio, kutoa na video, lakini hustle hapo katikati akikukaa sawa. Kulikuwa kuna management na kuback up au ulifanikiwa vipi?
Before nilikuwa sina management, lakini unajua mimi ni mtu wa kusikiza sana maoni ya watu. Kadri nilivyokuwa natoa ngoma, najaribu kuzipeleka kwa watu, zile comments ninazopata ndo ambazo zikanifanya nije kufanya kitu kizuri hapa ambacho nimekuja kukitambulisha leo.
Yeah.
Kwa hiyo na kwa sababu nimefanya kitu kizuri, basi kanipa management ambayo ni CMC ikiongozwa na Clemo Designer, Edo Busy Billionaire, lakini pia kuna Salum Kombo Papi. Yani watu ambao wamenisimamia na kusupport hiki kitu ambacho ninacho leo.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Sasa SIMCO, kwa sababu ndo umekuja kwenye game, tulitaka kwanza kufahamu background yako ni nani kwenye game, umekuwaje na nini?
Yeah.
Kwa sababu unaanza na naona una kitu una watu sahihi, tuseme una hang out nao na nini.
Yeah. Yeah, sure.
Kichwani unatamani kuja kufanya collab na nani?
Kwa Africa WIZKID.
Kwa Africa WIZKID.
Yeah.
Topic yetu leo kwenye Inbobo ya Bongo.
Okay. Diamond.
Bongo Diamond.
Yeah.
Kwa nini Diamond?
Niambie kwa nini yes, kwa nini Diamond, kwa nini WIZKID? Kwa kifupi sana though.
Okay. Tukianza na WIZKID, amejaribu kuaminisha nafikiri yani wasanii wakubwa ambao duniani Kuhusu muziki wa Afrika. Unajua mwanzoni nafikiri wasanii wa nje walikuwa wanaogopa sana kufanya collab na wa Afrika kwa sababu yaani muziki wetu walikuwa wanauchukulia kawaida sana. Ndio maana natamani kufanya naye kwa sababu saizi anaangaliwa na watu wengi sana duniani.
Yeah, na Diamond.
Yeah, na Diamond amejaribu kupeleka muziki wa Tanzania mbali sana. Kwa hiyo nafikiri nikifanya naye na mimi nitapitia zile njia zake kunipatia connection kubwa.
I like that.
Yeah.
Sawa. Sasa SIMCO, introduce ngoma yako na pia waambie fans chochote kile ambacho nataka kuambia kwa sababu time ndo hii hapa.
Yeah.
Introduce ngoma yako, share social network zako na tupatikana vipi kwenye Facebook, Instagram, Twitter, na Snapchat huko na nini, then kama kuna mchongo wote unataka kuachana.
Yeah. Yeah. Okay, bwana, mashabiki zangu ambao tulianza nyuma na mjini na ambao wengine ndo tunaanza leo na Come Over. Hii ni ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Come Over. Kwa hiyo naombeni sana support yenu, na nafikiri support yenu ndio ambayo itamfikisha SIMCO mbali. Kama mlivyosikia, tunatamani tufanye ngoma na WIZKID na Diamond pia. Kwa hiyo mkinipa support kwenye Come Over kuifikisha mbali, basi lolote linawezekana, lakini pia vitu vizuri vinakuja. Kwa hiyo kunicheki kwenye Instagram utaandika Simco_ice cream, lakini pia Facebook SIMCO Ice Cream na Twitter pia SIMCO Ice Cream.
Ice cream ni ya nini?
Ice cream ni ya kupendwa na watu. Mara nyingi waga napendwa na watu na watu wakaniambia, yeah,
Total sketi.
Yeah.
walika tofauti. Kwa hiyo wakaniambia kwamba wewe
Okay.
Hiyo chizi.
inabidi uwe ice cream. Yeah.
Keti, umemuelewa Mnyamwezi?
Ice cream nimeipenda.
Oh yes, sawa.
Yeah. Sure.
So boys and girls, ladies and gentlemen, bana SIMCO, najua next time pia utakuja utadondoka hapa, so tunaenda kuisikiliza ngoma yako kwa mara ya kwanza Tanzania.
Asante. Yeah. Yeah.
Come Over, SIMCO, boys and girls, ladies and gentlemen, unaiblast kwenye maspika za redio yako kupitia 101.5 Times FM Dar es Salaam, Mbeya 95.3.
The playlist.